Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, serikali ya mkoa na ya wilaya, tutaendelea kuwatengenezea miundombinu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema na mkurugenzi kwamba ziko changamoto barabara kule mbele, ziko changamoto za taa, ziko changamoto za kujenga vyoo hapa na maeneo ya taka, lakini ndugu zangu niwahakikishie tutaendelea kutatua moja baada ya jingine. Ninajua choo kipo tayari, lakini yale mengine tutaendelea kuyashughulikia moja baada ya jingine, ili hatimaye muweze kufurahia kuwa Shinyanga, muweze kufurahia kuwa Tanzania, nchi bora kabisa ndani ya Afrika na jumuiya ya kimataifa. Tunataka mfanye biashara vizuri, tunataka muendelee pia kuunga mkono serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye anaelekeza kutokutumia maguvu katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Na ndio maana tunaendelea kuwaomba ndugu zetu, mtuunge mkono, msirudi pale eneo la shule, kwa sababu sio salama, sio zuri, halina nafasi ya kutosha. Tushirikiane kulitangaza hili eneo la mnara wa Voda. Mimi niwahakikishie katika mikutano yangu yote ya hadhara ambayo nitaianza hivi karibuni, nitaendelea kuwahamasisha wananchi wote ndani ya mkoa kutambua hili eneo kama rasmi kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo.
Wanapopata changamoto wanapiga simu moja kwa moja na mimi napokea, labda kama niwe kwenye mkutano. Lakini tunashirikiana nao vizuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kuratibu masuala yote ambayo serikali inaelekeza tuyasimamie, tunayasimamia vizuri. Kwa hiyo zipo changamoto ambazo wametueleza na zingine ambazo kadri walivyokuwa wanatueleza sisi tunazifanyia kazi. Lakini ipo mipango mizuri ambayo sisi tumepanga kupitia halmashauri yetu ya manispaa ya Shinyanga. Kwenye eneo hili tumesema haya mifuko mifuko itaondoka na sisi tutajenga vizuri, kuwe na bati zuri, wakina mama wafanye vizuri. Maana sisi tunajiandaa kuwa jiji, hatutaki kuona mifuko mifuko.
Kwa majina naitwa Saleh Josephat Simiyu, ni mjasiriamali katika hili soko. Kweli soko mmetupatia liko sawa, lakini hapa tuna changamoto kubwa. Cha kwanza, toka tutoke katika mtaa ule wa sukari kwa mia hapa, tulikubaliana kwamba hili soko tutakutana kuna taa, lakini hadi sasa hivi taa hapana. Alafu cha pili, mheshimiwa, hili soko toka tumehamia, yani tuko gizani. Nilikuwa naomba lakini kwa niaba ya wajasiriamali watangaziwe umma ili wajue kwamba wafanyabiashara wamehamia sehemu fulani, kwamba mnara wa Voda, ili tujue. Ndio changamoto zetu kubwa.
Wafanyabiashara hawa wa urembo ambao wako kwenye upande wa barabara ile, tumepokea kilio chao kwamba wanahitaji barabara ili kusudi eneo lile liwe accessible. Niwahakikishieni hii tutajenga haraka sana. Lakini hili swala la maji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaye mkurugenzi mwenzangu hapa wa SHUWASA, tumekubaliana kesho atatusaidia kuleta maji na sisi halmashauri tutalipia. Kwa hiyo hili nalo sio kero. Hili la taa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutaomba tununue taa nyingi kwa pamoja, kwa sababu tuna wenzetu wa Chamaguha kule wanahitaji taa, lakini kuna maeneo mengine wanahitaji taa.